As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Miongoni mwa maandalizi ambayo yatakikana tuwa nayo, adduau bibulughi hadha ash-shahri wat-tawfiq lil-a'mali salihah. Tukithirishe hizi siku zilobaki kumuomba Allah atufikishe tuweze kuiweza kuifunga mwezi wa Ramadhan na kukubaliwa amali zetu, kwa sababu mfungaji katika mwezi huu hafanani na mtu yeyote mwingine asiyekufunga. Masahaba wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyo sahihi, sahahu al-Albani rahimahullah, walikwenda vitani, jihad fi sabilillah. Mmoja akafa, mwingine akarudi, akaishi, akawahi kufunga Ramadhan, alafu akafa. Mmoja katika masahaba akaota yule alokufa baada ya kufunga Ramadhan yuko tofauti na yule alokufa kwenye jihad baina samai wal ardh. Umbali wao, namna alivyojua amemwacha mwenzake, kama yeye yuko mbinguni mwenzake yuko ardhini. Likamshangaza, vipi huyu alikufa kwenye jihad, huyu amekufa kitandani? Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, jibu swali la kwanza aliuliza Mtume, kwani amewahi kufunga mwezi wa Ramadhan? Wakamwambia ndiyo ya Rasulullah. Akamwambia hilo ndilo lilomfanya. Wote walikwenda kwenye jihad, lakini huyu aliipata Ramadhan. Saumu hii ya Ramadhan ndiyo ilompandisha daraja, fa inni qaribun ujibu da'wat. Wapenzi waumini, hii ni fursa yahitaji maandalizi makubwa, na maandalizi ya kwanza, kithirisha kumuomba Allah tabaraka wa taala akujalie ni wale watakaobahatika kuifunga saumu ya Ramadhan na vile vile kukubaliwa amali zao.
As Salaam TV, AmaniYaWaislam.